Karibu Yesu je. Mataifa yapotea, nchi za jaa uchungu, uso anaharakisha, unabii unatimia. Yuaja Yesu mfalume, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzi. Karibu Yesu uje. Wenye dhambi njoni sasa, Kristo hawapatanishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Alois pale. Tuketi, tuketi. Mungu atuongoze na katika somo hili ambalo linasema unabii katika Torati. Unabii katika Torati. Haleluya. Nataka tuanze katika hapo katikati. Nimefundisha masomo nafasi ya kanisa au umoja wa kanisa na serikali, tukaona kwamba haifai. Haya masomo niliyaweka hapa katika kutumikia hivyo, lakini nataka tuanze kujifunza in series katika masomo ya kinabii na mambo ya uamsho na matengenezo katika pointi hii. Sasa leo nakuja na somo hili, unabii katika nini? Torati. Watu wanapokuwa wanasoma Torati wanafikiri tu kwamba ni sheria tu, lakini leo tutaangalia kuna vitu vingi. Basi tuwe pamoja nami ili tuende katika nafasi hii. Torati tutaiona hapa maana ya Torati. Wewe mnaangalia Jonas, wewe unaangalia hapa, nikibaki chaji kipungue kibaki 10, niambie tu change haraka haraka hiyo kamera, sawa? Haya. Unabii katika nini? Torati. Hilo ndio somo letu. Huko mnaona vizuri eh? Sasa katika hoja ya Torati, Torati katika ulimwengu wa Kikristo, wanaposikia neno Torati wanaleta disturbance, wanachanganyikiwa, kwa sababu neno hilo limeshasemwa kwa namna moja au nyingine vibaya. Kwa hiyo tunahubiri neema ya Kristo, ni kweli kabisa, lakini Torati si hoja tu ya sheria, ingawa ndani yake kuna sheria, ndani yake imebeba vitu vingi. Tola ni mfumo. Hichi kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati, si mnacho hapo kwenye Biblia? Kumbukumbu la nini? Sasa watu wanajua hilo ndo Torati. Ila kila kitabu kinasema kumbukumbu la nini? La Torati. Kumbukumbu ipi? Pale Sinai ndipo Mungu alishuka akatoa sheria zake kwa Musa na wana wa Israeli. Kwa hiyo pale alitoa zile sheria, amri 10, na zile amri 10 zikazaa mifumo na taratibu nyingi za kisheria. Kwa mfano tu, unaposoma kile kitabu cha vya Musa, yale masheria yote unaona ya unajisi na sijui mtu akiiba afanyweje, mtu akizini afanyweje, ni tafasiri ya amri ngapi? 10. Kwa ile amri 10, zile amri 10 ndiyo Torati ya nini yenyewe. Haleluya. Sasa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy, imeandikwa kumbukumbu la nini? La Torati. Ukisoma sura ya 5 utaona Musa anawakumbushia wana wa Israeli zile sheria 10 pale Mlima Sinai. Kwa zile sheria 10 ndio zimejifafanua zikaleta mambo mengi ndani yake, ikiwemo na unabii ndani ya kitabu hiko ambacho leo tunakiita nini? Torati. Kwa ninaposema Torati, msiwaze naongelea kumbukumbu la nini? La Torati. Naongelea Tora, mafundisho, sheria, unabii ndani ya vitabu vitano vya Musa, Nabii Musa. Bwana apewe sifa. Katika andiko hili, nimerudi tena juu. Musa, maandiko yanasema Musa aliandika habari zangu, habari za Yesu. Msomaji huko?
Ndipo
Hebu nisomee kitabu kile cha Yohana 5 mstari wa 46 na 47.
Yohana 5 mstari wa 46 na 47.
Kimbia kwa haraka sana.
Neno la Bwana linasema, kwa maana kama mngelimwamini Musa,
Nasemaje? Kwa maana kama mngelimwamini Musa,
mngeniamini mimi.
mngeniamini mimi. Tulia kidogo msomaji wangu. Nimesema ndani ya Torati kuna mambo mengi. Tora. Yesu anawaambia Waisraeli, Wayahudi, kama mngelimwamini Musa, mngeliamini nani? Kwa ina maana mtu ambaye amwamini Musa leo, amwamini nani? Na ili uwe na Yesu lazima uwe na nani? Na ili uwe na Musa lazima uwe na nani? Kwa nini? Nenda Waebrania 3, sikia vizuri hapa. Waebrania 3 mstari wa 5 na mstari wa 6. Sijaandika hapa katika slide.
Waebrania 3 mstari wa 5 na wa 6.
Ndio, unasemaje?
Ngoja nikimbie mtumishi.
Haraka haraka.
Nakimbia mtumishi.
Au simu naye imeshindwa, chukua Biblia ya kawaida. Waebrania sura ya 3 mstari wa 5 na 6. Nafikiri kitabu chake hiyo simu yake haina Waebrania hiyo.
Inayo Waebrania 5 mstari wa
Waebrania sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6.
sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6.
Ndio.
Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya
Sikia vizuri, Musa alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya nini?
Mungu kama
Kama nani?
mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye.
Hawe ushuhuda kwa mambo yatakayonena wapi?
Baadaye.
We mtu ambaye anamkataa Musa anakataa ushuhuda ambao umebeba mambo ya nini?
Baadaye.
Tunakumbuka maandiko yanasema kwamba hawa na amri za Mungu na ushuhuda wa nani? Kwa hiyo ukikataa Musa umekataa ushuhuda wa nini? Wa Yesu Kristo. Endelea.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu,
Bali Kristo juu ya nyumba ya Mungu,
ambaye nyumba yake ni sisi.
nyumba yake ni sisi. Tulia kidogo. Kumbe Musa alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya nani?
Ya Mungu ni sisi.
Na hiyo nyumba ni nani? Tuko pamoja eh? Sasa ukimkataa Musa unamkataa mtumishi wa Mungu katika nyumba yake Mungu ambao ni mwili wako. Tumeambiwa sisi ni mahekalu ya nani? Mahekalu ya Mungu. Kwa hiyo Musa alikuwa analitumikia hekalu la Mungu. Ukimkataa Musa unakataa shahidi, mtumishi, tena si mtumishi wa kawaida, mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kumbuka katika Hesabu sura ya 12 ukianza ule mstari wa 6 mpaka kuendelea, usisome, utaona dada yake Musa. Kumbuka dada yake Musa kwa jina Miriam ndio alienda kumweka Musa kwenye safina, akafuatilia mpaka akaokotwa na binti Farao. Kumbuka Haruni, Mungu alimtaja kama Musa na kuwekea Haruni ambaye atakuwa kama spika yako, tena kama atakuwa nabii kwako, wewe utakuwa kama Mungu kwake. Lakini wakamnena Musa, Mungu alishuka na kuwaadhibu. Tena Haruni alipoona chumchumi, sababu ni kuhani, maana kuhani ukishachaguliwa kuhani huwezi kupigwa ukoma. Lakini dada yake mwenye na umbea wake Musa akamtetea akamwambia, Mungu naomba usimwadhibu. Akasema baba yako akikutemea mate, hiyo aibu unaiweka wapi? Kwa maana hiyo Miriam afungwe nje ya marago kwa siku ngapi? 7. Kwa kumsema nani? Musa. Tena akamwambia watu wote nanena nao kwa maono, kwa ndoto, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Kwake nitanena mdomo kwa nini? Uso kwa nini? Na umbo la Bwana yeye ataliona.
Osha, muona umbo la Bwana wewe? Eh? Lakini Musa akafanyaje? Akaliona umbo la nani? La Bwana. Alafu unamnena vibaya. Sasa leo kuna manabii na mitume na wahubiri kama mimi ambao wanamnena Musa vibaya. Hata wale ambao wanamheshimu Musa wanawapa jina kwamba nyinyi ni wanafunzi wa nani? Wa Musa. Ukiona unaitwa mwanafunzi wa Musa ujue ni jina la kejeli katika ulimwengu wa Kikristo wa leo. Lakini kwa kibiblia wanafunzi wa Musa ni wale ambao wanaongozwa kwenda kwa Kristo. Bwana apewe sifa. Turudi katika ile 5:47 Yohana. Hapo hapo sasa.
Yohana 5 mstari wa 47.
Inasemaje?
Lakini msipoyaamini maandiko yake,
Ndiyo. Msipoyaamini maandiko yake,
mtayaamini wapi maneno yangu?
mtayaamini wapi maneno yangu? Kumbe maandiko ya Musa tunapaswa kufanyaje? Kufanyaje kanisa?
Kuyaamini.
Kuyaamini. Na ukiyaamini utaweza kuyaamini maandiko ya nani? Ya Kristo. Hiyo ndio kipimo. Musa ni mtumishi wa Mungu. Sasa tushapata picha kwamba Musa mtumishi wa Mungu katika Luka 24:27. Soma hapo.
Luka 24 mstari wa 27.
Utaona namna Yesu alivyokuwa anasoma maandiko. Anaanzia wapi? Soma.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote.
Tulia, akaanza kutoka nani?
Musa
Kumbe usemaji wa Yesu unaanza kutoka wapi?
kwa Musa.
Kwa nani?
Kwa Musa.
Kwa Musa. Leo kuna Biblia zimetolewa. Zamani nikiwa bado mdogo, hata sasa hivi naziona, wameondoa kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, wameweka kitabu cha Mathayo mpaka nini? Ufunuo, kwamba sisi tu ni watu wa agano nini? Jipya. Kwa hiyo yale maandiko mengine Mwanzo mpaka Malaki yanaitwa agano la nini? La kale. Huo ni mpangilio wa Katoliki, si mpangilio wa maandiko yenyewe. Ni mpangilio ambao uliwekwa ili kukupotosha wewe kwamba ili ni agano la kale wakimaanisha nini? Vitabu. Ili ni agano jipya wakimaanisha nini? Vitabu. Maagano ya Biblia hayalengi vitabu. Tuko pamoja eh? Kama una swali utaniuliza mimi. Akaanza Musa na manabii, endelea.
Akawaeleza katika maandiko yote
Akawaeleza katika maandiko yote.
mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
Kumbe kuanzia Musa mpaka manabii wamenena mambo ambayo yanamhusu nani?
Kristo.
Yanamhusu nani?
Kristo.
Kuanzia nani?
Musa, manabii.
Kuja kwa nani? Sasa hiyo ndiyo namna ya kusoma Biblia. Unaanza kwa Musa, kwa manabii. Hebu soma Petro wa kwanza 1:10. Sio katika slide, utaweza kuiandika peke yako. 1:10, kimbia na mstari wa 11.
Petro wa kwanza 1:10.
1:10.
Neno la Bwana linasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Inasemaje? Ndiyo. Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta.
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Yes.
Niendelee.
Endelea mpaka 11.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye
Basi tuendelee hivyo hivyo. Kibali. Picha jamani, samahani watu wa mtandao, nimepata kidogo dharura hapa ya umeme. Tuombe labda Mungu atatusikia, tuendelee na Musa pale nyuma hiyo mtandao. Kwa hiyo manabii wanaanza kutoka nani? Musa. Kuja kwa nani? Sorry, yani Yesu anaanza kusema kuanzia Musa kuja kwa nini? Manabii. Na manabii walitabiri habari ambayo itatufikia sisi na kuhusu mateso ya nani? Ya Kristo. Na walifanya hayo kwa sababu Roho wa Kristo alikuwa yuko wapi? Ndani Yangu. Kumbe Musa alikuwa na roho ya nani? Ya Kristo, si ndio? Manabii walikuwa na roho ya nani? Kwa ina maana na roho ya nani? 9. Hebu soma hilo andiko ya Warumi 8:9, Warumi 8:9.
Warumi 8:9.
Ehe.
Neno la Bwana linasema,
Inasemaje?
lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
bali mmefuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Lakini mtu asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio. Na Musa alikuwa na roho ya nani? Manabii alikuwa na roho ya nani? Kwa hiyo manabii na Musa ni nani? Wa Kristo, si ndio? Kumbe Musa ni Mkristo mwenza. Sasa watu wanafikiri kuwa Mkristo mpaka uwe na dini ya Kikristo, kwamba mimi ni Katoliki, mimi ni Msabato, mimi ni Mwanglikana. Kumbe kuwa Mkristo ndani ya kwa mujibu wa Biblia ni kuwa na roho ya nani? Kwa maana Ukristo wa kwanza wakati wa Pentekoste, Ukristo ulikuwa kwa Musa ni Mkristo mwenzetu, naye alimhubiri Yesu, ana akiwa na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Leo kuna Waadventista wanasema kwamba wamevichukua vitabu vya Ellen White wakasema hivyo ndio hiyo ndio nini ushuhuda wa nani? Peke yake. Ni sehemu ya ushuhuda, lakini si ushuhuda wa peke yake. Kwa hiyo ushuhuda wa Kristo ulikuwepo toka Adam. Haleluya. Sasa kuja hapo katika swala hilo. Sasa Musa, tunaposema kuanzia Musa, si katika yule person, anaye person anaitwa nani? Musa. Tumeshajua ndani ya Musa kuna roho nani? Sasa Musa ni nani? Musa ni nani? Sasa soma Luka 16:29 kwanza.
Luka 16:29.
Luka 16:29.
Neno la Bwana linasema, Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Nasemaje? Ibrahimu akasema wanao Musa na manabii wawasikilize nini?
na wawasikilize wao.
Endelea andiko hilo.
Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
La. Ndio.
Akawaambia, wasipowasikia Musa na manabii
Wasipowasikia Musa na manabii.
hawatashawishiwa na hata na mtu akifufuka katika wafu.
Jambo zito au jambo rahisi? Ni kile kisa cha yule Lazaro. Yesu alichukua mfano ule jamaa yuko anatabika kule, kwa akasema mtu akitoka katika wafu anaweza kusikiliza, na wanadamu wakasikiliza wakatubu dhambi zao. Lakini Ibrahim anasema hata mtu akifufuka hawezi kushawishi wewe kuacha nini? Dhambi. Dhambi si mchezo, rafiki. Inawezekana huko ndani sasa hivi uko disco kimawazo, au unaoa au unaweka ushawishi wa kutongoza, nini, unaweka mistari kichwani hapo, kutoka huyu huyu leo atanikoma, au sio? Kwa hiyo mawazo haya yako mengi, huenda hata mtu hapo unawaza kufanya business, au sio? Sasa point ni nini? Ibrahimu anasema wanaye nani? Musa na manabii. Na manabii. Kumbe Musa na manabii ndio wanaweza kutufanya sisi kuwa watu wa tofauti kama tukichukua nafasi ya kuwasikiliza wao, maana wana ujumbe wa kutupa sisi, Musa na nini na manabii. Nafikiri kwamba ndani ya muda umekuwa maombi. Endelee. Haleluya, haleluya. Chomeka kabisa. Alafu angalia na hiyo challenge.
Sura ya 17.
Eh?
17.
Sasa. Yes, Samir, tuendelee. Bwana atukuzwe sana katika jina la mwanaye. Rafiki zangu, leo kuna watu wanaaminisha watu kwamba wanataka kuleta misekule, ndio? Wanataka kufufua nini? Na watu wanajaa watu wengi ili wakafufuliwe, sababu watu wanapenda mambo ya nini? Ya wafu. Lakini angalia, jipe muda wa kutafakari, utaona katika pointi hiyo watu hawabadiliki kiroho. Utaona hata katika mtindo tu wa maisha. Unajua leo usijidanganyane rafiki yangu, Eti kwamba mimi Mungu.